Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Hakuna uchawi Israeli, wala hakuna uganga Israeli. Israeli ni mji uliobarikiwa na ni mtu aliyebarikiwa, watu wa milki ya Mungu. Hakuna uchawi Israeli, hakuna uchawi kwa Yakobo, maana Mungu amemhuluku Yakobo. Hakuna uchawi. Yesu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu. Hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu. Hakuna mwenye neema tele kama wewe Mungu. Hakuna mwenye neema nyingi kama wewe Mungu. Hakuna mwenye msamaha kama wewe Mungu. Hakuna mwenye msamaha kama wewe Mungu. Hakuna mwenye ishara kubwa za kuponya magonjwa kama wewe Mungu. Yesu, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu. Hakuna mwenye uzima tele kama Jina la Bwana Yesu, nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Kila mikosi juu yako imeshindwa, kila laana juu yako imeshindwa, kila magonjwa juu yako yameshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Kila uchawi juu yako umeshindwa, hakuna uganga juu yako wewe Israeli. Kila shida zimeshindwa kwa jina lako Bwana. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna mwenye neema kubwa kama wewe Mungu, hakuna mwenye neema kubwa kama wewe Mungu, hakuna mwenye uzima tele kama wewe Mungu. Oh, hakuna mwenye mwaka wa mavuno kama wewe Mungu. Oh, hakuna mwenye neema isiyopimika kama wewe Mungu. Yesu hakuna, Yesu hakuna kama wewe Mungu. E Bwana, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe Mungu. Oh, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe Mungu, hakuna kama wewe Mungu, hakuna kama wewe Baba. Oh, hakuna Mungu, hakuna kama wewe. Aya dabashadaba yangu Yesu, hakuna mwingine aliye kama wewe. Nguvu zote za giza hazina uwezo juu yako Bwana. Oh Bwana, wewe jina lako ni kubwa sana. Jina lako lina nguvu, jina lako lina uwezo. Ni nani mwenye nguvu kama zako? Hakuna. Sijaona mwenye nguvu namna hii. Ile nguvu ya kutoa mtu kwenye mateso. Yesu, sijaona nguvu kama yako. Mikono yako ina nguvu, mikono yako ni mizuri. Bwana, hakuna wa kulinganishwa na wewe. Shadabadabadaba. Wana wa Israeli hawawezi kulaaniwa. Hakuna mtu atakulaani ulaanike.
Maana baraka ya Mungu, wewe ni mtu wa alama. Tuliookoka ni watu wa alama, hatuwezi kulaaniwa, hatuwezi kulaanika, hatuwezi kurogeka, maana tuko na Yesu, mchawi wa wachawi wote. Maana tuko na Yesu, mganga wa waganga wote, Bwana wa mabwana, ndilo jina lake. Yesu mtu wa vita, na hilo ndilo jina lake. Huyu mtu wa vita, Yesu mtu wa vita, ndilo jina lake. Hakuna mwingine aliye kama wewe Yesu. Ninakuinua Bwana, ninakuamini wewe. Ibada hii Yesu ni yako. Ibada hii Bwana ni yako. Ibada hii Yesu ni yako. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukubali neno lake nina raha moyoni. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kwake daima napata uzima na amani. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Yesu, Yesu na nimemwona, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Nafurahi kwa sababu nimekutegemea. Yesu mpendwa na rafiki, uwe nami dawamu. Nafurahi kwa sababu nimekutegemea. Yesu mpendwa na rafiki, uwe nami daima. Yesu, Yesu na mwamini, nimemwona Ninakuamini wewe. Ahadi zako Yesu ni ndio na amina. Ninakuamini wewe, thabiti wa maisha yangu. Ninakuamini wewe mwenye ahadi za kweli. Wewe Yesu ukiahidi unatenda. Mwanadamu akiahidi anaweza kusahau, lakini Yesu ukiahidi unakamilisha. Bwana, hakuna mwingine aliye kama wewe. Ninakuamini Roho Mtakatifu wa kweli. Yesu, ninakuamini. Ahadi zako ni kweli. Bwana, ninakuamini. Ukisema na mtu unamponya, unamponya. Ukisema na mtu unamponya, unamponya.
Heshima na
Yesu, ninakuabudu. Yesu, ninakuinua. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Jina lako Bwana lipewe sifa. Jina lako Bwana liheshimiwe. Yesu, ninakuabudu wewe. Yesu, ninakutukuza wewe. Ni nani aliye kama wewe? Ninakutegemea wewe Bwana. Wewe mlinzi wa lango langu, wewe mlinzi wa lango langu. Ninakutegemea wewe Bwana. Wewe kimbilio la kweli. Ninakutegemea wewe Bwana. Wewe msaada wakati wa karibu. Wewe ni msaada wakati mtu anapitia mambo mazito. Bwana, ni nani aliye kama wewe? Ninakuamini wewe Yesu. Wokovu wangu ni wewe. Ninakutegemea wewe Elgibo. Ninakutegemea wewe Mesaya. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Kimbilio langu ni wewe Yesu. Asante mfalme wa amani. Mfanye Bwana kuwa kimbilio la maisha yako. Mfanye Bwana kuwa tegemeo lako. Oh, mfanye Bwana kuwa tegemeo lako kwenye school fees za watoto. Mfanye Bwana kuwa tegemeo lako kwa mambo yote unayopitia. Mfanye Yesu kuwa tegemeo lako. Usimuache Yesu, usimuache. Mfanye kuwa tegemeo la pesa zako. Fanye kuwa tegemeo la wokovu. Fanye kuwa tegemeo la maisha yako. Bwana wa uzima, tunakuabudu. Ni wewe Yesu, wewe Yesu, wewe Yesu. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Jina lako Bwana ni kubwa sana. Jina lako Bwana ni ngome imara. Wenye haki ukimbilia wakawa salama. Jina lako Yesu ni ngome. Jina lako Yesu ni sadaka iliyoteketezwa. Jina lako Yesu ni la pekee. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Ninakuabudu Mfalme, ninakutukuza Jehova. Asante Bwana kwa ibada hii. Hudumia mioyo yetu Bwana, hudumia maisha yetu Bwana, hudumia huduma zetu Bwana. Tusihudumu kawaida, tusitembee kawaida, tusikae kawaida. Nakataa kawaida Bwana, nakataa ibada ya kawaida, nakataa maombi ya ukawaida, nakataa maabudu ya ukawaida, nakataa kusoma neno kwa ukawaida. Ninakuhitaji Bwana. Oh, muhitaji Bwana, muhitaji Bwana. Umesema na Daudi, wewe Yesu ni ngome ya muhitaji. Wewe Bwana ni ngome ya muhitaji. Tunakuhitaji leo Bwana, tunakuhitaji leo Yesu kwenye ibada hii Mesaya. Nahitaji neema yako, nahitaji nguvu zako, nahitaji utukufu wako. Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe Bwana. Yesu wangu, Yesu wangu, Yesu wangu. Wewe ni Baba, wewe ni Baba. Hivi leo nimejua wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba. Hivi leo nimejua wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba. Peke yako nimejua wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba. Peke yako nimejua wewe ni Baba. Wakati wa Ayubu ulipomkamilisha, Hapo ndipo nilijua wewe ni Baba. Wakati wa Ayubu ulipomkamilisha, hapo ndipo nilijua wewe ni Baba. Wakati wa Yusufu ulipomthibitisha, hapo ndipo nilijua wewe ni Baba. Yule Hezekia ulipomkamilisha, hapo ndipo nilijua wewe ni Baba. Wewe ni Baba, wewe ni Baba. Hivi leo nimejua wewe ni Baba. Wewe ni Baba, wewe ni Baba. Hivi leo nimejua wewe ni Baba. Uzima nilionao wewe ni Baba, wewe ni Baba. Hivi leo nimejua wokovu umenipa Baba, wewe ni Baba. Oh, wewe ni Baba mtetezi. Hivi leo nimejua wewe ni msaada wangu, wewe ni Baba, wewe ni Baba. Hivi leo nimejua wewe ni Baba, uzima wangu, wewe ni Baba, wewe ni Baba. Hivi leo nimejua wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba. Hivi leo nimejua wewe ni Baba. Majaribu yamekuwa sehemu ya maisha yangu. E Baba, nisaidie, nitie nguvu. Majaribu yamekuwa sehemu ya huduma yangu. E Baba, nitie nguvu, nisaidie. Vita vingi vimekuwa sehemu ya huduma yangu. E Baba, nisaidie, nitie nguvu. Mitihani imekuwa sehemu ya safari ya wokovu. E Baba, nisaidie, nitie nguvu. Peke yangu siwezi Baba, siwezi Baba, usiponishika mkono wangu nitashindwa. Peke yangu siwezi Baba, peke yangu siwezi Baba, usiponishika mkono wangu nitashindwa. Peke yangu siwezi Baba, peke yangu siwezi, usiponishika mkono wangu nitashindwa. Peke yangu siwezi Baba, peke yangu siwezi, usiponishika mkono wangu nitashindwa. Kwa huduma siwezi Baba, siwezi, usiponishika mkono wangu nitashindwa. Kwa wokovu siwezi Baba, siwezi, usiponishika mkono wangu nitashindwa. Vita kali imekuwa sehemu ya njia yangu.
E Bwana nisaidie, nitie nguvu. Vita kali imekuwa sehemu ya huduma yangu. E Bwana nisaidie, nitie nguvu. Majaribu yamekuwa sehemu ya maisha yangu. E Bwana nisaidie, nitie nguvu. E Bwana nisaidie, Yesu. E Bwana nisaidie, nitie nguvu. Majaribu yamekuwa sehemu ya maombi yangu. E Bwana nisaidie, nitie nguvu. Majaribu yamekuwa sehemu ya wokovu wangu. E Bwana nisaidie, nitie nguvu. Peke yangu siwezi Bwana, peke yangu siwezi. Usiponishika mkono wangu nitashindwa. Peke yangu siwezi Bwana, peke yangu siwezi. Usiponishika mkono wangu nitashindwa. Peke yangu siwezi Bwana, peke yangu siwezi. Usiponishika mkono wangu. Abudu pamoja nami. Peke yangu siwezi Bwana, peke yangu siwezi. Usiponishika mkono wangu nitashindwa. Peke yangu siwezi Bwana, peke yangu siwezi. Usiponishika mkono wangu nitashindwa. Peke yangu siwezi Bwana, peke yangu siwezi. Usiponishika mkono wangu nitashindwa. Kwa huduma siwezi Bwana, siwezi. Usiponishika mkono wangu nitashindwa. Peke yangu siwezi Bwana, peke yangu siwezi. Usiponishika mkono wangu nitashindwa. Peke yangu siwezi, siwezi Bwana, usiponishika mkono wangu nitashindwa. Kama kuna kitu tunahitaji ni mkono wa Bwana, ni mkono wa Bwana. Hey Yesu, vita vingine ni vikali, hautaviweza bila mkono wa Bwana. Hautaviweza bila mkono wa Bwana. Wakati mwingine kunakuwa na misukosuko kwenye safari ya mafanikio, lakini ukiwa na Bwana atakuwezesha. Wakati mwingine unaenda kazini na vita vinakuinukia kutoka mahali popote. Watu unaofanya kazi na wao wanakuinukia. Watu unaofanya biashara na wao wanakuinukia. Mlikuwa mnaendelea vizuri, ghafla roho ya wivu inaingia, inawatenganisha. Peke yako hautaweza. Yesu asipokushika mkono hautaweza. Wengine ni safari za huduma. Usikae nyumbani kwa sababu ya kukwazwa. Safari ya huduma ina changamoto na inataka waliokomaa, inataka waliosimama, inataka wanaojielewa. Usikae nyumbani kwa sababu ya kukwazwa. Usikae kwa nyumba kwa sababu ya kukwazwa. Enda kanisani mwabudu Bwana. Enda kanisani ukipata nafasi ya kumtumikia Bwana. Mtumikie Bwana kwenye ibada, maana hapo ndo kuna nguvu yako. Wakati unaenda kumtumikia Mungu, unapata nafasi ya kuwa karibu na Mungu. Anakupa mwelekeo wa maisha.
Kuna watu wamejiambia mwaka huu sitembei na Mungu kwa sababu ya vitu ambavyo nimevitarajia kwa Mungu na hajanitendea. Mbona Mungu alikuwa muongo? Nataka nikwambia kwamba Mungu si muongo, wala si mwana wa mwanadamu hata adanganye. Akiahidi neno lake anatenda. Lakini wakati mwingine Mungu anataka kuache hapo ili hiyo hali kukomaze, ili hiyo hali kupatia nguvu za kusimama kwenye imani. Wapendwa, imani lazima ijaribiwe. Lazima imani ijaribiwe, na kila mtu imani yake inajaribiwa kwa vitu tofauti. Nikiangalia Shadrach, Meshach na Abednego, maandiko yanasema kitabu cha Danieli, wakakataa kujinajisi na chakula cha mfalme. Ela paradaba shadaba, wakakataa kujinajisi na wakasema hata kama tuko katika mikono yenu, hatutakaa katika unajisi, hatutakula chakula kilicho najisi, na wakajitenga. Na maandiko yanasema ya kwamba wakati walikuja mbele za mfalme walikuwa wananawiri kuliko vile walivyokuwa. Wapendwa, kwenye wokovu, safari ya wokovu si rahisi. Lazima ujikane, lazima ukatae kula chakula cha mfalme. Kwenye safari ya wokovu kuna tabia lazima utaziacha, hata kama unazipenda namna gani. Ili ukae kwa wokovu, lazima kuna vitu vya kujitenga navyo. Wokovu ni safari ya uaminifu, ni safari ya utakatifu. Inataka waliosimama kwa imani, inataka wanaoitetea imani. Wokovu hautaki watu wa njia mbili. Wokovu hautaki mtu moto ama baridi. Wokovu unataka mtu aliyesimama, mtu anayeweza kuikana imani. Wokovu unataka mtu aliyemaanisha kuacha tabia fulani na kuingia kwenye ukombozi na kupaka tabia zingine za wokovu. Peke yangu siwezi Bwana, peke yangu siwezi, usiponishika mkono wangu nitashindwa. Peke yangu siwezi Bwana, siwezi, usiponishika mkono wangu nitashindwa. Baba, ni maombi yangu, unikumbuke. Mbingu zikijawa sifa, haleluya yangu iwe ya kwanza. Oh, Baba, ni maombi yangu kwenye wokovu nilio nao, unitetee. Mbingu zikijawa sifa, haleluya yangu iwe ya kwanza. Oh Baba, ni maombi yangu, unikumbuke. Mbingu zikijawa nguvu, haleluya yangu iwe ya kwanza. Haleluya yangu iwe ya kwanza. Maombi ya moyo wangu yawe ya kwanza Bwana. Mbingu zikijawa utukufu, haleluya yangu iwe nambari moja. Usiniache Bwana, usiniache kwa wokovu, usiniache kwenye huduma ulionipa. Haleluya yangu ikawa ya kwanza Yesu. Ayadabashana mana